Makanoni, wakuu wa maeneo, wachungaji wote, makatekesti wote na waumini na washauri mbalimbali waliokubali mpango huu wa mimi nichaguliwe kuwa askofu wa pili wa Kanisa la Kiinjili la Utatu. Nasema Bwana awabariki. Kwa nini ninasema haya? Wito wa mtu unapotimilika, wenye kuuthibitisha ni watu. Na ndio maana ninawashukuru. Maana hata mimi mwenyewe nilipopata nafasi hii hakika sikujiamini. Lakini najua kwamba Mungu yawezekana alikuwa ameniita hata kabla ya kutungwa katika tumbo la mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa ajili ya kutimiliza kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kinifikie kama leo watu wote mnavyoshuhudia. Nashukuru wachungaji wote waalikwa. Najua kwa heshima ibada hii tunao watu wengi wachungaji wenzetu waliopata mwaliko na kaona vizuri kwamba tushirikiane na wenzetu. Maaskofu wote waalikwa mliohudhuria katika ibada hii. Lakini waumini wa madhehebu mbalimbali yanayomhubiri Kristo, najua wote mmehudhuria katika ibada hii. Nasema Mungu awabariki sana. Maana kwa kufanya hivyo mnatimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo aliyosema mpendane. Bwana Yesu asifiwe. Maana kazi ya Mungu inataka ushirikiano na upendo. Nimefurahi sana kuona wachungaji mbalimbali wakiungana nasi katika tukio hilo. Lakini pia nashukuru wote viongozi wetu wa serikali. Hapa nimeona walikuwa wanatambulishwa, wapo wanasheria, wapo viongozi wanaoshikilia nafasi mbalimbali katika nafasi za uongozi kwenye serikali. Hao wote tunawashukuru kwa kuiheshimu ibada yetu. Mungu awabariki sana. Maana hata hao nao Mungu amewaita, maana na kama amewaita basi tunapaswa tushirikiane nao. Lakini nashukuru kwaya zote zilizohudhuria katika tukio hili. Kwa kweli kumekuwa na nyimbo nyingi zimeimbwa, kuna ngonjera zimeimbwa mpaka hakika nimetoa machozi. Hakika hayo yote yamefanyika. Mungu awabariki sana kwa vipawa vizuri vilivyotumika kwa ajili ya ibada hii maalum. Mungu awabariki sana. Ninashukuru wanahabari. Tumekuwepo na wanahabari wanaotufuatilia kwenye ibada hii. Kuna mengi ambayo wameendelea kuyachukua. Najua wengi watatuona leo katika vyombo vya habari, na hao nao Mungu awabariki kwa ufundi huo ambao Mungu amewajalia. Mungu awabariki sana. Baada ya hayo yote niseme machache. Jambo la kwanza, mimi leo nimechaguliwa kuwa askofu wa Kanisa la Kiinjili Utatu. Kanisa tunaloliongoza nataka niseme ni mali ya Kristo. Na kama ni mali ya Kristo, napaswa watu wote tujue kwamba kanisa hili sio la mtu, sio la Manyika, sio la wakina nani, bali ni mali ya nani? Ya Kristo. Kwa nini ni mali ya Kristo? Kwa sababu Kristo ndiye aliyelifia kanisa msalabani. Sisi sote ni watumwa shambani mwa Bwana. Kwa hiyo ukifanya, mwenye kukulipa mshahara, mwenye kukupongeza, mwenye kukuinulia sifa zote ni yule aliyekuita katika nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba sana mipango yetu yote, kama ni kanisa ni mali ya Kristo, mipango yetu yote ya kanisa tunapaswa kumshirikisha Mungu. Tumuweke Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi kumweka Mungu mbele, tunamweka Mungu mbele kwa njia ya maombi. Tupige magoti tumuombe Mungu ili aweze kutufunulia mambo mapya kwa ajili ya manufaa ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopanga malengo yetu yote lazima tumtangulize Mungu katika yale malengo, na kama tutamshirikisha basi Mungu atatupa njia za kuweza kufanikisha malengo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, kanisa letu la Utatu kimuundo tunafanana na kanisa Anglican. Hivyo suala la kupangana upya katika vituo vya kazi litakuwepo ili kubadilisha vipawa. Kwa nini? Kwa sababu agizo la utume mkuu linasema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Hivyo tunapaswa injili ihubiriwe Dodoma yote. Haleluya. Injili ihubiriwe vijiji vyote vya mkoa wa Dodoma. Haleluya. Injili ihubiriwe katika Afrika yote. Haleluya. Ikiwezekana hata nchi za Ulaya. Haleluya. Maana injili ya kanisa la Utatu imeanzia hapa Tanzania. Na baba yetu Mheshimiwa Dr. Kuwayawaya ndio amelipanda kanisa hili. Kwa hiyo ninaomba tuwe tayari kwa nafasi za kupangana upya kwa mujibu wa kuiendeleza kazi ya Mungu, maana tumeitwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kila mmoja naomba tumuombe Mungu atutie nguvu ili tuwe tayari kutumika mahali ambapo Bwana atataka tukatumike. Bwana awe nanyi. Nayo mengi, lakini nimalizie jambo la mwisho. Kanisa la Kiinjili la Utatu Tanzania, naomba lijitahidi kuimarisha mahusiano. Ninapozungumza mahusiano, habari za ushirikiano, watu wote waliopo ndani ya nchi hii ya Tanzania, madhehebu yaliyopo tofauti tofauti, tunapaswa tuwe na ushirikiano. Haleluya. Sisi wote ni watu wa mtu mmoja. Sisi wote ni watu wa mtu mmoja. Kama ni watu wa mtu mmoja, tujitahidi kuimarisha mahusiano. Na hata mimi mwenyewe naendelea kuangalia baba zangu maaskofu waliohudhuria katika ibada hii, wameonyesha namna ya mahusiano, na ninajua walikuwa mafrendi na baba yangu Mheshimiwa Kuwayawaya. Ndio maana wameuona umuhimu wa uwepo wa ibada hii. Kwa kweli nami sitawasahau, nitakuwa karibu na ninyi ili muendelee kuniambukiza yale mazuri yenye manufaa kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.